Kwa majina naitwa Crescencia Mbunda, afisa kutoka Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania almaarufu kama TWCC. TWCC kama chama cha kuwezesha wanawake nchini Tanzania. Leo tupo katika uzinduzi wa maonyesho ya sekta ya afya ya Afrika Mashariki na tuna imani kwamba Watanzania wengi wataenda kunufaika na maonyesho haya. Tanzania inatarajia kuwa wenyeji wa maonyesho makubwa ya sekta ya dawa na huduma za afya kutoka kwa wadau mbalimbali, na maonyesho haya yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 14 hadi 16 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 11 jioni. Maonyesho haya yatawakutanisha wauzaji, wasambazaji, wafanyabiashara wa sekta ya afya, dawa, hospitali, washauri na wote wenye ushawishi mkubwa kutoka sekta ya afya. Sisi kama Chama cha Wanawake Wafanyabiashara, moja ya kazi zetu kubwa ni kuwasaidia wanawake waweze kupata masoko na pia waweze kuwekeza katika sekta hii ya afya. Tunavyojua Tanzania tunakuwa kama nchi ambayo bado tunajitahidi sekta yetu ya afya iweze kukua zaidi kwa manufaa ya wananchi wake, na sekta ya afya ni sekta muhimu sana kuliko sekta ukilinganisha na sekta zingine. Kwa tuna imani kwamba maonesho haya yataenda kubadilisha sekta yetu ya afya kwa kujifunza kutoka kwa wengine, na pia wao watajifunza kutoka kwetu, kwa sababu tutakuwa na makampuni mbalimbali kama alivyosema mwenzangu kutoka hapa nchini Tanzania yanayofanya kazi katika sekta ya afya. Kama tunavyojua TMDA, tutakuwa na wafamasia, watu wanaomiliki hospitali, kwa tutatoa huduma pia za watu watakuwepo, na wanachama wetu kutoka TWCC watakuwepo kutoa huduma pale, kama watu wa macho, wa kansa na vitu vingine na magonjwa mbalimbali, watatoa huduma pale bure, na unaweza ukapata consultation, wanasema ushauri na saa. Pia tunapenda kuwashukuru sekta binafsi kama TPSF, TCCIA, CTI na vyama vingine vyote walioungana pamoja na Wagro Volas kwa ajili ya kufanikisha maonesho haya. Na maonesho haya ni ya kwanza ya afya ambayo itawaleta wadau pamoja na kuleta mabadiliko katika sekta ya afya. Hivyo East Africa Pharm Expo Show inatarajia kuleta wabobezi zaidi ya 90 kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki pamoja na bara la Ulaya na Asia. Na tuna imani maonesho haya ni muhimu kwa nchi yetu, kwani itatukutanisha na wadau mbalimbali wa sekta ya afya, na pia tutaweza kuona bidhaa na madawa ambayo sisi kama Tanzania tutaweza kuendelea kuyatengeneza hapa nyumbani, na yatatusaidia katika kuboresha huduma za afya katika hospitali zetu na kote tunakotoa huduma zetu. Kwa napenda niwakaribishe Watanzania wote, wanawake kutoka mikoa yote waweze kutembelea maonesho haya, ni bure kabisa. Karibuni sana na asanteni sana.
Kama alivyotangulia kusema waandaaji wa maonyesho haya, tutakuwa na maonyesho haya ya famasia, vifaa pamoja na madawa pale ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia tarehe 14 hadi 16 wiki ijayo. Na katika hili tunatoa rai kuwakaribisha wananchi wote, tunawakaribisha wataalamu wote wa afya kuweza kufika pale, wataalamu wa maabara, madaktari, manesi, wamiliki wa polikliniki, hospitali, dispensary, vituo vya afya, wote tunawakaribisha. Pia na wale wauzaji wa vifaa tiba, wauzaji wa madawa, wauzaji wa dawa pamoja na wote wanaojishughulisha na biashara hizi zinazoendana na haya maonyesho. Maonyesho haya ni bure, hakuna kiingilio. Tarehe 14 hadi 16, narudia tena, pale Diamond Jubilee. Kwa hiyo tunawakaribisha wote mje kwa wingi, na hata nyinyi wanahabari pia karibuni. Kuna vitu mnaweza mkajifunza pale. Kama alivyosema mwenzangu, kuna wadhamini nao wamedhamini na ambao wanashirikiana nao katika kuratibu maonyesho haya. Ikiwemo pia kuna makampuni zaidi ya 90 kutoka nchini India yatakuwepo yakifanya maonyesho haya. Asanteni sana na wakaribisha wote. Karibuni sana 14 hadi 16 wiki ijayo, Diamond Jubilee.
Okay. Shukrani sana. Peter William kutoka Melsat, cha Medical Laboratory Scientists Association of Tanzania,
Chama cha
katibu mtendaji.
Labda kwa kifupi tu ungetuambia labda kupitia nani exhibition mnayotegemea kwenda kufanya, mnategemea mabadiliko gani katika siku za usoni, na special na kingine, kuna makampuni gani ya ndani ambayo yatashiriki ambayo yanaweza kuchukua uzoefu kutoka kwa makampuni kutoka nchini huko?
Katika kupitia maonyesho haya ambayo yanakwenda kufanyika wiki ijayo, kikubwa teknolojia inabadilika katika sekta ya afya. Kila siku teknolojia inabadilika, kuanzia kwenye vifaa tiba tunakuwa na ugunduzi mwingine mpya wa dawa mpya na nini, maendeleo. Kwa hiyo kitu ambacho watakwenda kufaidika wananchi kuweza kujua teknolojia hasa ya uchunguzi wa magonjwa kupitia vifaa tiba vyetu, kwa maonyesho ya madawa mbalimbali, kujua madawa yanapatikana katika makampuni gani kutoka India. Wenzetu wako vizuri kwenye teknolojia ya India hasa utengenezaji wa dawa, kwa kufahamu na wafanyabiashara wetu hapa nchini kuweza kuonana na makampuni mengine kutoka India ambayo yanauza dawa, wataweza kupanua wigo pia uagizaji wa dawa zao bora ambazo zikiwa na uthibitisho, na wote TMDA ambao ni wadhibiti wetu wa upande wa dawa nao watakuwepo katika maonyesho haya. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia kuweza kujua na wale kuconfirm kwamba kweli unachotaka kuagiza kwenye makampuni hayo kipo sahihi au si sahihi kwa ishu ya ubora huo wa dawa. Kwa hiyo tutakuwa pia na makampuni ya ndani ya uuzaji wa hivi vifaa tiba na makampuni ya ndani ya uuzaji wa dawa pamoja na maduka ya dawa ambayo yatashiriki katika maonyesho hayo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na wananchi wakiwa na maswali mengine kuhusu hiyo, tutakuwa na wenzetu kutoka chama cha wafamasia watakuwepo na wakielezea mambo mbalimbali kuhusu masuala ya dawa. Karibuni sana, na pia kutakuwa na wenzetu kutoka chama cha wataalamu wa maabara kwa ajili ya upande wa uchunguzi. Wale nao watakuwa na shauri wananchi pale na kueleza yale ambayo yanafanywa na wao katika maonyesho haya. Karibuni sana.
Labda mimi na swali kidogo. Imekuwa ni yaani Tanzania imekuwa ni sehemu ya watu kuonyesha bidhaa zao na kutafuta soko, lakini Tanzania ina opportunity kubwa ya uwekezaji katika hayo maeneo. Ni lini pengine mtawashawishi badala ya kutuonyesha watutengenezee viwanda kwa ajili ya kurahisisha labda viwanda vya madawa au hivyo vifaa tiba na vitu kama hivyo?
Ni kweli na umeongea jambo zuri kabisa, kwa sababu na hii tumeshirikisha na ubalozi wa India, na moja kati ya kazi ya balozi kuhamasisha masuala ya uwekezaji hasa hapa nchini. Kwa hiyo licha ya kuja kama kwenye maonyesho haya, kufanya maonyesho haya pamoja ya viwanda vyao na nini, na moja kati ya jambo kubwa ambao wanahamasishwa hawa wanaokuja kufanya maonyesho ya viwanda ni kuweza kuonyeshwa fursa za uwekezaji hapa nchini. Kwa hiyo wanavyozidi kuona tuna uhitaji mkubwa na fursa za uwekezaji nao wanaweza kuziona, na wanapoelezwa kupitia balozi zetu wanakuja kuwekeza ndani ya nchi. Tushaona kuna uwekezaji unaanza Kigamboni kule, na yote ni zilikuwa ni juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha tunaweza kuwa na viwanda ambavyo vinaweza kutengeneza dawa hapa nchini, ili miaka ijayo tena Tanzania sio tuwe kila dawa tunaagiza kutoka nje.
Good morning, everyone, and we welcome everyone to the official launch, announcement, and invitation of the East Africa Pharma Healthcare Exhibition in Dar es Salaam, Tanzania, from 14 to 16 December next week, happening at Diamond Jubilee Hall. Our company, Wegwarriors Exhibitions India, is very proud and glad that we are organizing this exhibition in the East African opening zone of Tanzania, Dar es Salaam. This exhibition with about 100 companies and brands in the pharmaceutical, medical, API, formulations, medical equipment and devices, consumables, surgicals, clean room technology solutions, turnkey project solutions sector, exhibiting in our exhibition. Looking forward to meeting with Tanzanian and East African counterparts and business partners. We have companies from India, Turkey, Italy, UK, some from Ghana and other countries.
Participating in the exhibition. And we believe that it would be a great opportunity for the Tanzanian companies as well as Tanzanian healthcare and medical industry stakeholders to meet them, understand the products and innovations and the new technologies in place, and adopt them in their practices and services to the healthcare industry as and the people in these countries and this region. We at the same time acknowledge and appreciate and welcome the support and cooperation extended to us by all major stakeholders in the sector, including the Medical Association of Tanzania, Tanzanian Women Chamber of Commerce, MELSAT, Medical Laboratory Equipment Scientists Association of Tanzania, TMDA, Tanzania Medicines and Medical Devices Authority, the Students Association groups of pharmaceutical sector as well as the medical sector in the country. Similarly, more and more importantly, the stakeholder supporters from Tanzanian Association of Pharmaceutical Industries, TAPI, and Tanzanian Pharmaceutical Manufacturers Association, TPMA. And we also welcome and announce that we have the support and cooperation of MSD, Medical Stores Department of Tanzania, and also Export Processing Zone Authority of Tanzania. So we believe that with the stakeholder support and cooperation and their members also being visiting the exhibition, and we welcome and invite all their members also from our side as a courtesy, as an organizer, to please do visit, see the exhibition, see the members, see the exhibitors, see what is happening, the new technologies, adapt it in your practices, and pass it on to the people and to your customers in Tanzania and East Africa. We believe that it would be an optimum platform for all of you, for both the people who are exhibiting, the companies, as well as the visitors in Tanzania and East Africa, to meet with the right set of partners, have synergistic cooperations and business partnerships in the short term as well as the long term. Looking forward, and once again, we extend our warm invitation and officially announce East Africa Pharma Healthcare Exhibition from 14 to 16 December next week in Diamond Jubilee is on, and see you all on the floor. Thank you. Welcome.